Msimamo, msimamo, msimamo una faida zake. Msimamo, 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 tuwe na msimamo. Msimamo, msimamo, msimamo una faida zake. Msimamo, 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 tuwe na msimamo.
Zipo faida ukiwa na msimamo, kuna hasara ukipoteza msimamo. Zipo faida ukilinda imani, kuna hasara ukipoteza imani yako. Ona Samson, mnadhiri wa Mungu, alipoteza msimamo, katobolewa macho. Esau mwana wa Isaka alipoteza msimamo, kauza urithi wake. Ndoa inaweza kuvunjika ikiwa mmoja wenu amekosa msimamo. Maneno kidogo tu tena ya kuambiwa, unakasirika, unaomba talaka. Umezunguka makanisa mengi kutafuta miujiza. Kwa nini usitulie sehemu sahihi?
Msimamo, msimamo, msimamo una faida zake.
Msimamo, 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 msimamo,
msimamo, msimamo, msimamo, tuwe na msimamo.
Msimamo, msimamo, msimamo,
msimamo, msimamo, msimamo una faida zake.
Msimamo, msimamo, msimamo,
msimamo, msimamo, msimamo, tuwe na msimamo.
Tupate wapi kijana kama Yusufu? Yusufu alionyesha msimamo wa imani yake. Alipotamaniwa na mke wa Potifa, alikimbia kaishinda dhambi ya uzinzi. Mbali na Yusufu, tumtazame mtumishi Ayubu. Alijaribiwa, aliteseka sana. Mkewe akamwambia, Ayubu, kufuru ufe. Hakusikiliza, alionyesha msimamo.